Niliondoka bila kukusubiri mwanangu, kwa kuhofia kama ningekusubiri huenda baba yako mdogo angetokea na kunilazimisha kimwili. Samahani sana mwanangu, pia naomba unisamehe sana. Najua ulikuwa hujui tatizo lililomfanya babako kujiua. Babako alijiua baada ya kugundua ameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Aliupata huko mjini wakati akifanya biashara zake za kuuza mananasi, kuyatoa hapa shamba na kuyapeleka huko mjini. Hivyo nilihofia baba yako mdogo huenda angeingia naye katika tatizo hili.
Kayugi, nakuomba nisikilize.
Nimekuonya mara ngapi?
Samahani.
Samahani tusaidia nini sisi?
Umeona mbona unacheka hivi?
Na hicho chote ni kiranga changu tu.
Mimi ni mkatili katika hiki kijiji kuliko mtu yoyote yule. Mbavu. Haya, potea.
Nishasema sitaki.
Mbona unaondoka kwenye kikao hata tujapata mwafaka?
Kesho ndo siku yangu ya mimi kukeketwa.
Mwanamke yote lazima afanywe tohara.
Wazee wameshazungumza hilo. Na wewe hupaswi kuwapinga.
Tunambeba mwali wetu tukafanyie tohara.
Kuna mtu ameuawa katika pori la Nengo. Kuna mtu ameuawa? Kayugi amefariki.
Kayugi! Kayugi ndugu yangu.
Hazifai tena, tuziacheni mila za ukeketaji zinaondoa watoto.
Mama usilie.
Umwambie Fene na Daru wasizoe kuniita mimi baba mdogo, waniite baba.
Ni bora hata ningekubali ushauri wa mdogo wangu Kayugi.
Kwani baba mdogo amekufa?
Hapana mwanangu,